Yes, mambo vipi?
Bomba inakuwaje?
Shwari kabisa.
Mzuka kama kaa.
Najua wewe hata bila kujitambulisha ashakujua.
Eh bwana, babake.
Hebu wafungulie na mistari.
Ah, wataka mistari?
Eh, lazima wafungulie na mistari. Kaka Saidi. Eh?
Sawa.
Eh, ama nyingine yoyote kali.
Haina noma bwana. Acha tuwakumbushe Kaka Saidi, manake hiyo ndo iliweka fresh. Kaka Saidi ni msela moja simple. Vile alivyo mpole weza dhani ni mlokole. Usimwone hivyo, huyu msela ni tapeli. Alikuja kwangu akasema ni promoter, nimpe hela akanibukie holi kule Mariakani Club Brilliant. Eh bwana, Escobar babake kama kawa.
Au sio?
Eh.
Tayari washajua.
Eh bwana.
Eh, sasa Esco, niambie bana majina yako kamili ya ID unaitwa nani bro?
Naam. Ah, majina kamili nienda kwa Nasoro William Kahindi.
Au sio?
Naam.
Na una wife?
Eh, niko na ex.
Au sio? Au sio?
Eh, niko na ex wife.
Mabibi wanasumbua bro.
Ah, ndio hivyo mitihani, lakini twashukuru. Eh, nilizaa naye mtoto mmoja. Hiyo pia ni zawadi nzuri sana.
Ah, mtoto mmoja sasa hivi.
Eh, niko na daughter ambaye yuko 13 years.
Sure, sure, yuko chuo.
Yeah, yuko chuo, yuko grade 7 saizi. Nashukuru.
Wazi wazi. Ehe, niambie bro, sasa unajishughulisha na nini?
Ah, saizi yani nimechanganya na biashara. Unajua sisi wasanii malejendari tumekuja tupa hit, so inabidi pia unafikiria mambo ambayo pia yatakufanya utasustain katika maisha, kwa sababu kama nilivyokuambia tuko na familia, wanataka kupata msosi, school fees, unaona, kulipa nyumba, so hatuwezi kutegemea tena showbiz sana vile, kwa sababu showbiz inafika point shows zinapungua, kwa sababu unajua kuna tokeza ma superstars wadogo wadogo ambao pia wana take over. So mimi nikaona nifungue mabiashara zangu ambazo zinanifanya niishi fresh town. Yeah. So mimi sasa nimekuwa mwanabiashara stock msanii.
Au sio?
Yeah.
Najua kuna maisha baada ya music, sio?
Kabisa.
Wazi. Ehe, sasa mbali na hiyo najua mlikuja mkashika sana soko ya Mombasa mpaka mlikuwa mna, nakumbuka ulikuwa ukishindanishwa wewe na nani yule mwingine Susu, na wakati huo presenter alikuwa Peter Adams.
Yeah. Yeah, Susu. Yeah. Yeah, nakumbuka.
Yeah, alikuwa mdogo lakini nilikuwa nikifuatilia.
Ulikuwa mdogo wewe?
Yeah, alikuwa mdogo sana. Sasa bro, wewe ni mkongo juu eh?
Ehe. Ah, bwana.
Sasa bro, unapanga nini kuhusiana na music yako sahihi?
Naam. Ah, kwa sasa kuna vile kama nilivyokuambia hizo biashara zangu nataka zikomae freshi kwa sababu nataka kutoka kitofauti. Unaelewa mziki umechange, mziki yani ukicheki ndugu zetu Tanzania wakina Diamond, wakina Rayvanny ni watu ambao yani wametuonyesha njia tofauti, sio vile tuko sisi kwa tunafanya. So nataka yani mziki wangu upgrade ama ugrow kulingana na vile nilifanya zamani. Zamani nilikuwa sina cameraman, sina management, unakuta nataka yani niwe na teamwork eh. Kuna cameraman nikitembea kama hapa nimekuja, kuna cameraman amekaa mahali watu picha, unaelewa, ni kuna manage, yani management. Mimi kazi yangu iwe ni kurekodi studio, watu wananishughulikia mambo yangu, so hiyo ndio plan niko nayo, na hiyo inataka hela, so maana najipanga niwe fresh kihela, alafu nitoke sasa kitofauti.
Sure, sure.
Yeah.
Naona bro, hata wengine walikata tamaa wakaachana na mambo na music kabisa.
Yeah, ni hivyo. Unajua binadamu tunapitia mitihani tofauti tofauti, na usilaumu kwa sababu yani maisha you never know jamaa alipitiaga nini. So wapo ambao waliacha mziki, ambao mimi nafahamu na nishaongea nao na wakanambia zile issues ambao wamepitia, nikaona yes, yenyewe ni kweli wamepitia ni matatizo tofauti ambayo yali lead to them kuacha mziki. So ndio hivyo.
Sure. Na Esco, ungeweza penda labda mtu akusimamie muziki wako sahihi?
Yeah, ingekuwa poa pia ningeshukuru, na kama nilivyokuambia, yani ndugu zetu Tanzania wako nao watu wa kusimamia kimziki. So nikipata mtu ambaye tutakaa tuelewane, kwa sababu kila kitu ni kuelewana. Unaona, si ati aje aanze kunipangia, kwa sababu lazima ajue pia mimi niko na options zangu pale nilipofikia, nimuelezee pia yafaa tuende hivi na hivi. So nitashukuru yeye kama aliweza kunisimamia production ya audio, production za video, unaelewa. Alafu pia hizi tour, muziki unajua umegrow sasa, mpaka hizi tour ziwe yani za kiutu uzima, mnatembea ile Kistar yani.
Au sio?
Yeah.
Si kutembea kinyonge nyonge.
Kimalamala.
Alafu wewe ni bonge la star.
Bonge la star, alafu watembea sio kuna Nairobi hata hujua kaa wapi. Alafu ngoja interview si wapi, hata una gari wapanda matatu. So yani inakuwa ni movie yani eleweki.
Esco.
Ewe.
Sasa unaweza taka serikali kufanyie nini upande wa music? National government.
Naweza sema national government yani kama okay, kuna issue ambazo wao wame sana sana hawazicheki. Kwa mfano malipo sana sana ya wasanii. Malipo ya wasanii ni duni sana. Jambo la kwanza music copyright, eh? Kwa sababu unajua ile ndio pia inasaidia wasanii. Sasa malipo yao yako chini sana. Ingekuwa wanatulipa fresh, unajua yani mimi napata hela yangu fresh pia ningeweza kujimudu kimaisha. Lakini sasa ningependa serikali idili na hao music copyright. Unakuta ili wale jamaa watuchukulie serious, kwa sababu mziki wetu sisi umetapakaa kila mahali, kwenye maklabu, kwenye magari, na wao wanachukua hela kule, hela nyingi, si ati hela kidogo, ma billions of money. So lazima serikali iwasimamie jamaa, sisi tulipe fresh. Jambo la pili, serikali bwana, kama wataweza pia kufund, unaelewa, wafund ma studio yawe yani ni mengi na pia yawe standard yani.
Sure.
Alafu pia kuwe kuna show kubwa kubwa zikifanyika, wasanii sisi wa Kenya ama wa Mombasa tuwe tunapata shavu, na tukipata shavu tupate yani malipo strongi.
Malipo kwa uhakika.
Malipo kwa hakika, si yetu nite pale kisamani hata nionekaniwe. Unajua nikipiga show pale jamaa kiniona atajua huyu jamaa ametia hela ndefu. Kumbe wewe umetia hela yani mbuzi sijui 40,000 elfu hamsini.
Toka hapo onekana mtaani bado.
Alafu uone kana tu mtaani. So nikilipa fresh mimi maisha yangu kwa change na kwa faster. Unakuta?
Sawa.
Yeah.
Esco, unaamini ya kuwa hapa Mombasa hatusapotiani kimziki?
Kusapotiana vipi yani ma presenter, ma DJ ama?
Level zote za music, si presenter, si mtu at least ukimtumia link ana forward, si kuchukua Skiza tune yako, unaona vitu kama hizo.
Naweza sema support, support ipo lakini iko chini kwa sababu hata mashabiki wetu pia siwezi nikawalaumu sana.
As in general.
Unajua sasa muziki nilivyokuambia muziki umechange, eh? Muziki sio umeingia katika ma YouTube, ma views, ma subscriber. Unaona sasa wengi mashabiki wetu wame macho yao yako nje. Unaona Tanzania, Ulaya, utakuta mtu amesubscribe kwa Diamond lakini hajanifuata mimi. So inakuwa sasa si fresh. So lazima watu waangalie sisi wasanii wao kwanza, kwa sababu wale pia kule kwao wametafutwa wao kule, mashabiki wao ujue kule wamewafuata wao kwanza, ndio huku kuona wamehit, wana trend huku kulingana kule kwao pia watrendishwa.
Sure.
So mashabiki wa support, yani wasanii wao YouTube, Instagram, Facebook, kila mahali, hata hizi masikiza tunes jamaa wawe weke nyimbo zetu, itakuwa fresh sana. Alafu kwa presenter na ma DJ pia wacheze mziki yetu, yani itasaidia sana. Unaona zamani sisi tulit sana mzamani kwa sababu muziki yetu ilikuwa ikichezwa sana bro, acha nikwambie, yani muziki kwa kuchezwa sana, unakutani yani ngoma yani naisikia yani kila mahali, unaona kama niko radio hii, radio ile inachezwa, so ni rahisi watu kushika ile mstari na muziki unashika toka show, mashabiki wanajaa.
Nakumbuka. Sure.
So ukilinganisha saizi muziki yetu inachezwa kidogo, unaona, so inakuwa si fresh.
Si fresh.
Yeah, watu wa chini.
Kweli. Na Esco, kuna juzi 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 tu ulipiga collab na Susu.
Yeah, ndio.
Nafikiri ilishika sana, views ni nyingi na pia ngoma ilikuwa kali, imechapwa kwa maredio nini kila mahali, ambao ile pia ilionyesha kuwa jamaa sharudi huyo.
Yeah.
Sio after hiyo na mpango gani sahihi?
Baada ya hiyo track, ile track, jambo la kwanza namshukuru sana ndugu yangu Sumila kwa sababu yeye ndo alinishtua, akaniambia bro, njoo Kishavu, unaona, njoo ke ni verse hapa itakuwa fresh kwa sababu ni long time sana watu kutusikiza tukiwa pamoja. Ndio maana unaona ilikuwa na views nyingi, unaona watu wamekuwa wakisikiza sana kwa sababu wanataka kusikia hiyo blending yetu imetoka vipi, lakini nashukuru ngoma imekuwa safi, ngoma imeshika. So after hiyo kuna vile yani mipango ni mingi, lakini hata ndugu yangu nishamwambia kwamba saizi nilikuwa siko tayari kufanya muziki sasa, yani bado nina mipango yangu ambayo mimi mwenyewe bado haijakuwa tayari, unaelewa? So far mimi bado ni ile mtu wa kutoa singles tu, naweza kaa kwa mwaka mmoja nikatoa kama singles mbili ama tatu, Unaona, ile ku maintain game yangu katika industry.
Sure.
Yeah, so ni siku nikiwa tayari watu wataona na vitu vitamiminika kama kawa.
Sure, maanake uko na watu wanakufuatilia, so lazima usikae kimya pia.
Ni kweli sana sana. Kweli.
Na ile ngoma haikutoka video.
Yeah, ile ngoma haikutoka video, ni kweli kabisa, na watu wamelalamika sana, lakini sasa ndio hivyo, nitasemaje?
Labda mwenye ngoma anaweza tuambia hiyo.
Maybe kama una kuna time umhoji mwenye track.
Tutamhoji. Alafu bro, hii county government sahihi, maanake tuliona serikali iliyopita ya Mheshimiwa Joho.